Sijui actually kilichotokea kwenye yale magari, ila mimi kitu nilichokisikia tu ni ule mlio, kishindo kile.
Mm.
Kwa hiyo katika kugeuka, naona magari yako hewani yanakuja ule upande wetu.
Mm.
Kwa hiyo mimi hatua nilochukua haraka haraka niliona ni kulala chini.
Mm.
Kwa hiyo ni kitendo cha sekunde chache nikajikuta gari iko juu yangu. Sasa watu walikuwa hawajajua, kwa hiyo ikabidi nipige kelele, maana sikupoteza fahamu.
Mm.
Kwa hiyo nilipopiga kelele ndo watu basi ikabidi kuja kunisaidia. Ila ilichukua muda kidogo kwa sababu yale magari yalikuwa kama yameingiliana. Kwa hiyo ikabidi watoe gari ya kwanza, ndo waje wanyanyue gari ya pili, ndo mimi nikatolewa sasa. Ndo ikabidi zifanyike process za kuweza kunileta hapa hospitali.
Na hayo magari yalikuwa ni sehemu ya hilo kusanyiko lenu?
Sasa hatujui kwa sababu sikuyaona mimi. Sasa sijui kwa sababu nakumbuka tu nilipotolewa wakati nimelazwa pembeni, gari nayokumbuka rangi ni ya kijani ndio ilokuwa juu yangu.
Mm. Yaani katika hilo kusanyiko lenu mnakuwa mna rali na magari yanakimbia kimbia, yani kama sehemu tu ya shughuli zenu hizo za barbecue.
Huwa inatokea
Mnakuwa na magari kwa ajili ya, let's say, kwa ajili ya racing.
kuna magari ambayo yanakuwa yanashindana, magari mawili tuseme.
Na mnakuwa nayo.
Na kunakuwa na maaskari kwa ajili ya kusimamia, huwa wanaombaga kibali.
Na hiyo jana yalikuwepo hayo magari.
Yalikuwepo.
Lakini sio haya yaliyopata ajali.
Hapana, sio yenyewe.
Mm. Mm.
Yes.
Sawa, ugua pole. Unaitwa bwana Arnold Twahiri.
Arnold Tohir. Yes.
Arnold Twahiri.
Yes.
Kwa jina naitwa Dr. Petro Mboya, mganga mkuu wa halmashauri ya Arusha. Katika hospitali yetu ya Selian Lutheran Hospital tumepokea majeruhi wanne ambao walipata ajali maeneo ya Oldonyo Sambu jana majira ya mchana, na majeruhi wanne, wawili wameumia vichwa na mmoja ameumia uti wa mgongo. Wanaendelea matibabu katika hospitali yetu ya Selian, na majeruhi wanne wako ICU, mmoja tumeshamrifaa kwa ajili ya kwenda kumuona daktari bingwa wa mfumo wa fahamu, na pia tumepokea maiti wawili ambao maiti mbili ambazo ziko zimehifadhiwa katika mochwari ya hospitali ya Selian. Lakini hali za wagonjwa sio mbaya, isipokuwa huyo mmoja ambaye ameumia kichwa anaendelea matibabu, tunataka kumfanyia vipimo zaidi vya CT scan tuweze kubaini tatizo lake.
Ni kweli tumepata changamoto ya ajali katika wilaya yetu ya Arumeru, na tangu jana madaktari, wauguzi, vyombo vya dola vimepambana kuhakikisha majeruhi afya zao zinatazamwa kwa uangalifu zaidi, na tumefanikiwa kwa wale majeruhi wote tuliowapata wanne, hali zao zinaendelea vizuri isipokuwa mmoja ambaye hajitambui. Na naomba nitumie fursa hii pia kukanusha habari zinazoenezwa kwenye mitandao ya kijamii, vikiwemo pia vyombo vya nchi jirani, kwamba wamefariki watu 8 na watu 8 hawa ni raia wa nchi jirani. Habari hizo si za kweli. Sisi tumefika, tumejiridhisha, miili tuliyoipokea ni miili miwili tu, na majeruhi tuliokuwa nao ambao wako seriously injured ni 4, na wote tumewaona, na jitihada za kuendelea kunusuru maisha yao zinaendelea. Na uzuri tayari baadhi ya ndugu zao kutoka nchi jirani wamekuja, wako hapa wanaendelea kuwahudumia, na wale wa kwetu Tanzania ndugu zao pia wapo wanaendelea kuwahudumia. Kwa ni waombe wa Tanzania, tatizo linapotokea tusubiri taarifa kutoka mamlaka husika. Tusianze tu kukurupuka na kuandika taarifa ambazo zinazua taharuki na zinasumbua watu mbalimbali ambao wanataka kujua kinachoendelea. Lakini kwa sasa itoshe kusema waliofariki ni wawili na majeruhi ni 4, na sisi tunapambana kuhakikisha tunafanya kila linalowezekana kuokoa maisha yao. Lakini lingine ni taarifa za utata wa mazingira ya ajali iliyotokea. Ziko taarifa ambazo watu wanasema yalikuwa ni mashindano ya magari. Ziko taarifa zinasema watu walikuwa kwenye barbecue, kwenye mkusanyiko kama wanavyofanya miaka yote. Lakini pia ukiangalia kirekodi, mikusanyiko ya aina hii pia ilishawahi kuleta ajali kama hii iliyotokea. Na sisi ofisini nikiwa na kamati yangu ya ulinzi na usalama tumejaribu kuliangalia hili kwa kina na tumejaribu kujiuliza maswali mengi. Lakini niungane na RPC Na kamanda wa polisi wa mkoa ndugu yetu Shana, na tuungane na RTO katika maelezo yao ya awali. Lakini sisi kama serikali ya wilaya tunawaomba wananchi katika matukio yoyote yale yanayokusanyisha wingi wa watu, na haswa katika maeneo ya barabara zetu kuu, hii ya Moshi Arusha, ya Arusha kwenda Nairobi, tunawaomba kusanyiko lolote linalolenga shughuli zilizoko pembezoni mwa barabara, lazima kusanyiko hilo serikali tupewe taarifa na sisi tuwasaidie kufanya maandalizi ya kiusalama. Tuwaombe msitumie utamaduni wa kawaida tu. Nchi ya Tanzania haiongozwi kwa utamaduni tu wa kawaida kwamba kila mwaka tunafanya matukio kama haya kwa kuwa it's a long weekend. Hapana. Sisi tunachohitaji ni kuwalinda raia wetu. Tunachohitaji ni kuhakikisha raia wetu hata kama wanakusanyika basi wakusanyike katika hali ya kiusalama zaidi. Hata kama wanafanya shughuli zao basi tuwaombe watujulishe, na sisi hatuko hapa kuwakataza. Tuko hapa katika kuhakikisha tunawatengenezea mazingira mazuri ya kufanya shughuli zao, iwe shughuli la kutaniko kama hiyo inavyokuwa barbecue, iwe shughuli za racing, iwe shughuli yoyote ile. Watu waambie, tunao wenzetu wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, wanajua majukumu yao. Tunao wenzetu wa intelijensia, tunao wenzetu askari. Tunachohitaji sisi ni kuwatengenezea mazingira mazuri ya makusanyiko yao, na tusisubiri mpaka matukio kama haya yanapotokea ndio tuanze kuhangaika na kukurupuka. Hapana. Nitoe rai, ninaamini wananchi wetu wa Arumeru ni wazuri, ninaamini Watanzania na wananchi wa mkoa wa Arusha ni wazuri, watasikia na wataungana nasi katika kuhakikisha tunapata taarifa mapema ili tuwasaidie. Lakini kwa sasa itoshe kusema afya za majeruhi zinaendelea vizuri na serikali tunafanya kila linalowezekana ili kuwasaidia wapate afueni na warudi katika hali zao.